Amen. Kwa wale ambao tulimisi jana, tulianza jana na swala linaitwa wito. Kidogo nafikiri tunakumbushana, tulianza na wito. Kila mmoja aliyoko hapa ameitwa. Amen. Kuna wito umeusikia kutoka kwa Mungu, ndio maana uko hapa. Na katika wito ule, amen, kuna vitu ambavyo pia tulivizungumza jana. Kama kuna mtu ana kumbukumbu nzuri, naomba nikumbushe kidogo. Bwana asifiwe. Nani anaweza kanikumbusha? Tunaenda kimasomo kama watoto, wanafunzi, tulijifunza. Karibu. Tutamuelewa tu kwa Kiswahili cha Kongo. Amen. Hebu anza upya tena.
Ndio. Ulizungumza pointi ya kwanza ilikuwa juu ya wito. Ukasema kila mmoja hapa ana wito. Na wakati mtu ana wito akikuwa na mashaka atateseka sana. Ukasema wakati wito unakuwa na Mungu anafungua mlango. Na ukasema kama kisha Mungu kufungula milango kuna vitendakazi yenye Mungu anatupeshia. Mungu anatia wanadamu. Inawezekana wale wanadamu wakuwe washirika yako, wakuwe pia watu wa nje benye banabeba hii maono, hata nini ichomoke batakusaidia tu. Na ukasema inawezekana tukuwe na wito, lakini ile wito haizuie vita ikue. Me vita ikiwa Mungu mwenye alituita ndiye mwenye atatetea ile wito. Na ukasema kuva visaidizi, ukasema msaidizi wa kwanza ni mwanadamu benye Mungu anakupeshia wa nje na wa ndani. Inawezekana pia Mungu akupeshie watu, ona watu kumecho yako ya wanadamu, ya mwanadamu, lakini ni malaika wenye Mungu anakupeshia juu batumike na wewe. Ukasema ni kweli tunapasha kuona mtu ana vipawa. Nukta ya pili ulizungumza juu ya vipawa, kupenda karama yenye tunaona kwa mtu ni kweli, lakini kila mtu ana kitu yake ya thamani ya kipekee. Na tujikaze, kila mtu ajue kitu yenye iko nayo, hata kama atangalie yenye iko nje, lakini ile yenye Mungu alimupesia nje inamfanya tofauti na yenye anasikia nje. Watuambia tusidharau vipawa vya wengine, wakati tutatamani ile hatutaipata kwa sababu tuliidharau. Ukasema tuna vitu yenye tunahitaji kupata, na ile vitu ndiye tatusaidia watu watufate. Ukasema tutamani kuwa na karama ya miujiza, tutamani kuwa na karama ya unabii, tutamani pia kuwa na karama ya kufundisha, upako ile ya kufundisha neno. Na ulizungumza kusomo ya kufata, ulizungumza juu ya Roho Mtakatifu. Kama hatuweze yote, Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia. Lazima tuambatane naye, kwa sababu tukikuwa naye anatutosha mzigo, anatupunguzia mzigo, na haiko sinde tunafanya, bali yeye ndiye anafanya yote ndani mwetu. Na ukamaliza na tunda za Roho Mtakatifu. Ukasema kuwa na tunda za Roho Mtakatifu ni vizuri, kwa sababu karama inawezekana Mungu aisha kuacha, karama itaendelea kutumika, lakini tunda za Roho Mtakatifu iko juu ya karama. Yale njo nilikamata.
Amejitahidi eh? Amejitahidi sana. Hebu tumpe makofi mazuri kabisa. Ninaweza nikasema sababu alizojitahidi. Nafikiri amesafiri mbali kuliko nyewe wengine.
Amekuja amemaanisha, mpaka amefika hapa katumia gharama sana. Kwa hiyo lazima amaanishe anachokijifunza, aondoke nacho kimsaidia anapokwenda. Amen. Tusameane kuhusu kelele za bati, lakini wakati mwingine tutamaliza kuelekea ceiling. Ila niseme hivi, wito wa Mungu hauna majuto. Eti nimeitwa na Mungu alafu baadaye kwa kweli nasikitika kwa nini nimeingia kwenye huduma. Najutia kwa nini nimeingia kwenye kazi ya uchungaji. Nitumie lugha hii. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Amen. Tutapita kweli kwenye changamoto za kibinadamu. Sio kila huduma inapendwa. Sio kila huduma inakubalika na kila mtu. Na sio kila huduma marafiki zako wa karibu watakuunga mkono au ndugu zako watakuunga mkono. Yawezekana hata wale ungewafikiria ndio wangekusapoti ndio watakupiga vita. Hiyo sio tatizo. Amen. Ukishaamua kuingia kwenye huduma, hayo yanaweza yakajitokeza. Na yakijitokeza, tayari ulishaiandaa nafsi yako na yale yatakayotokea hayatakutikisa, hayatakuumiza, hayatakuondoa kwenye mkondo ule wa ile call ya Mungu. Nilisema tuko na walioondoka kwenye madhehebu, wengine sio kwamba waliondoka vizuri. Tuna rafiki yetu mmoja alitoka Kongo, tulikuwa naye hapa mwaka jana, anaitwa Jile, Pastor Jile, Pastor Julius, mnamkumbuka? Kwenye kongamano la mwaka jana. Ukimpa asalimie, anasema walinyang'anya kanisa langu bwana. Ina roho inaniuma. Yaani hana lugha nyingine, ana maumivu. Mpaka watu wanamtoka, mzee, usiongee tena hiyo. Sasa, Yaani unamhurumia. Bwana asifiwe. Amen. Niseme hivi, nyumba ya Abrahamu watu tutafanya haya makosa. Kafungue kanisa, anzisha huduma. Amen. Haleluya. Jenga kama unaweza kujenga, hutaondolewa na mtu hapo. Tumpigie basi Yesu makofi mazuri. Hutaondolewa na mtu. Number 2, hautapewa transfer. Jamani, hii sio serikali inayekulipa, sisi hatukulipi mshahara. Kama tutakulipa mshahara, tutakufukuza. Tutakuhamisha. Si tunakulipa, lakini kuna aliyekuita. Huyo ndiye anayekulipa. Tunaelewana kanisa? Sema amen, amen. Huyo wewe ndio utaenda kutoa hesabu kwake pia. Fanya kwa bidii, jitume, hata kuacha. Amen. Labda yeye mwenyewe akufukuze kazi kwa kukuchukua kwenda mbinguni. Wewe ndio ukakae naye pale, tunasema Mungu ameona vema amchukue. Lakini ofisi ya hao watu hawa hawatakugusa. Ila pia kuna maadili ya kibinadamu. Amen. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Tuna maadili ya kibinadamu. Acha ile ya kiroho. Tuna maadili ya kibinadamu. Lazima tuekti kufanya kazi ya Mungu kama binadamu wenye kujiheshimu, wenye kujali familia zao. Hiyo tunakuomba, zingatia tu hiyo. Una ndoa, tunza ndoa yako.
Ilinde ndoa yako. Tunza watoto wako. Amen. Yale mambo ya kusema nimepata ufunuo wa kuongeza mke wa tatu, hiyo nyumba ya Abrahamu haina. Si ni sawa watu wa Mungu eh? Tunaomba kwenye hilo tukubaliane kwamba hatutafika huko. Ukifika huko tutakomba tuachilie njia, tuendelee na kazi sisi. Nyumba ya Abrahamu hatuna hiyo mambo. Si ni sawa kanisa? Si sawa kanisa? Haleluya. Kweli hatupendi watu kuachana. Pia nayo sio nzuri. Tunajitahidi kuishi kwenye ndoa zetu, lakini pia nyumba ya Abrahamu ina mafundisho kwenye ndoa. Haisemi tuvumilie, inasema lazima tuifurahie ndoa. Mitikisiko ya ndoa ipo, lakini ndoa ni furaha. Mungu amekupa ndoa ili ufurahi. Kwa hiyo tutahitaji vile vipawa vya ndoa vikae katika ndoa, vifanye furaha ya nyumba yako iwe kubwa, hata watu wakikuona wakufurahie wewe na ndoa yako kama kiongozi. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa naongea tu hiyo ni nje ya somo. Amen. Tunahitaji hivi, usikwame. Alafu pili, hata ukiwa na tatizo la kazi ya Mungu, sio kwamba unabeba mzigo mwenyewe, unaweza ukashirikisha wengine tulioko hapa. Amen. Bwana, mimi nachanga kanisa, nataka tujenge, tutajenga, tutakusaidia. Si ni sawa kanisa? Haleluya. Tutasapotiana, si tuko kitu kimoja. Tutabebeana mizigo, tutasaidiana kwenye mambo ambayo ni magumu, saa nyingine hata kwenye asili za maisha tu. Hatuwezi kukuona unapitia mahali pagumu tukasema Mungu amemuita atajali, atajua yeye mwenyewe. Hapana. Sisi ni kitu, wanasema ndege wasiofanana hawezi ruka pamoja, na watu wawili hawawezi njia moja kama wasipo. Kwa hiyo tuko pamoja. Kama tumekubali kulivaa vazi la nyumba ya Abrahamu, basi tulivae, tujengane, tutiane moyo. Amen. Tusaidiane, tusiachane. Una mahali unataka kununua ploti, usiache kutuambia. Haleluya. Jamani, tunasaidianaga. Si ni mzuri zamani, jamani watu wa Mungu. Kwa hiyo naomba uwe na amani. Nyumba ya Abrahamu. Tutaongea haya Jumamosi asubuhi. Amen. Alafu mchana tutakula chakula, kisha tutaondoka, kila mmoja ajipumzishe. Kuna watu hawajawahi kutembea Arusha, utatembea Arusha, upate na kwa au na Arusha kidogo. Kisha tujiandae na Jumapili. Amen. Jumapili ni sikukuu yetu sisi wachungaji, tutakaa hapa, tutapeana huduma zile za kuwekwa wakfu, vyeti. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni natamani iwe hivi. Kwanza, namba moja, sipendi historia yangu. Sipendi historia yangu initangulie. Kama nilipitia shida huko, sipendi hiyo shida niitamke kwamba ndio nimepitia. Historia iliyopita tuiache nyuma. Tuanze mbele, tuanze mapya. Kama tulishindwa mahali, sahau. Ulipitishwa kwenye tanuru la moto, tupa hiyo nyuma. Tuangalie mbele, tunaenda wapi? Tufocus kile tulichopewa na Mungu. Amen. Na mimi natamani nyumba ya Abrahamu iwe na zile huduma zote tano. Amen. Iwe na zile huduma zote tano. Natamani huduma apostolic humu ndani. Natamani huduma inyanyuke, unitokezee, useme Bwana majeshi asema, na mimi nitakutegea sikio, unasemaje? Amen. Lakini hizo huduma ziwe za kujenga, sio za kubomoa. Zote tano ziwe zinajenga. Amen. Haleluya. Kujenga, kutia moyo na nini? Ni kuinua, eh? Na kufariji au kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kimaandiko inasema hivyo. Naomba tumia huduma ulionayo kujenga, sio kubomoa. Kuponya watu mioyo, kuganga watu. Haleluya. Sema amen, amen.
Kuwafariji na kuwafanya watu wajisikie vizuri wakiwa na wewe, wa imani ya nyumba ya Abraham na hata wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ziko mbinu za kukuza kanisa. Ziko mbinu za kukuza kanisa. Sio lazima nihubiri. Amen. Sio lazima niseme tubu wewe, tenda jehanamu. Sawa, ni kweli anaenda jehanamu kama hajatubu. Lakini unaweza ukamtafuta mtu kwa kumsaidia. Ukatembelea nyumba, ukamwambia nimekuja kukusalimia jirani, lakini unaweza ukapeleka hata kamkate, kanyama, sukari. Ni maskini anapitia pagumu, lakini akaona upendo wako, ukamsaidia. Watu wa namna ile wengine wengi wameokolewa na mpaka leo wamesimama. Kwa hiyo nyumba ya Abrahamu hebu ijengwe kwenye maadili pia. Tukuzane, tusaidiane, tujengane. Haleluya. Sema amen, amen. Ukifanikiwa kwenye nyumba ya Abrahamu, kama kanisa lako ni kubwa, usiwache wengine, wasaidie wengine. Tujengane pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa napenda niingie kwenye somo langu la leo. Somo langu la leo bado liko kwenye yule msaidizi watu, msaidizi wetu, Roho Mtakatifu. Tunapoenda kwenye somo la Holy Spirit, ni kwa sababu Holy Spirit ndiye amekabidhiwa kutusaidia. Yeye ndio msaidizi wa kanisa. Lakini chukulia andiko la kitabu cha Mathayo kwanza sura ya 16, tujijenge kiimani. Mathayo 16. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu kwetu ni Mungu. Amen. Naomba uikubali hiyo, maana ndio sisi tulivyo. Holy Spirit ni Mungu. Tunaamini katika utatu. Amen. Tusije tukajiondoa hapo. Tunaamini katika utatu, Father, Son and Holy Spirit. Lakini hapa anazungumza neno Yesu moja katika mstari wa 17. Yesu akamjibu Simeoni akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Simeoni, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Ukiliangalia neno hili linakuja kutoka katika kinywa cha Yesu, limetokana na majibu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akalichukua hilo jibu akampa Petro neno, akamwambia, heri wewe, mwili wa damu na nyama haukukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Heri wewe. Haleluya. Mimi naomba tujengwe katika huu msingi. Huu ni msingi anaosema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, Kristo. Amen. Tumjue Yesu. Focus katika Kristo. Jitahidi kama mtumishi mwema, tusitoke katika Kristo. Jicho lako limtazame yeye. Amen. Ninajua kuna mafundisho mengi mazuri tu, lakini ninachokionaga katika mafundisho mengi yaliokuwepo saa nyingine hayamsaidii mtu.
Lakini katika Kristo Yesu ndipo kuna mwamba, kuna jiwe tunalotakiwa tujengwe hapo. Tulaze fahamu zetu na akili zetu na hisia zetu zimjue Kristo zaidi, tumuhubiri Kristo zaidi. Amen. Na hilo eneo litakupa wewe heri. Naona hiyo lugha inaitwa heri. Ni Kiswahili lakini hakijajaa manukato. Hakijajaa manukato. Lakini kwa lugha nyingine umebarikiwa. Amen. Ina lugha yenye harufu kwamba kwenye hilo ulilolifunuliwa, ukistiki kwenye hilo, ukajengwa hapo, hutapata tabu. Utakuwa mbarikiwa. Bwana asifiwe. Utakuwa mbarikiwa. Kama ninyi wote mmekuwa mkinisikiliza sana, utajigundua kwamba nimebaki nikimsema Yesu kuliko vitu vingine na kumjenga kila mmoja katika Kristo. Amen. Hata nikijaribu kutoka katika hilo nakosa. Na kwenye hilo ndipo kuna mafanikio yako. Hilo neno Yesu, Yeshua Kamashia, ndipo hapo ulipo kuna uhai wako, kuna uponyaji wako, kuna watoto wako kubarikiwa, kuna vizazi vingi kuinuka kwenye hilo neno Kristo. Amen. Kwa hiyo ukisema unainuka kwa mhubiri wa huduma za nje, mhubiri kwenye mitandao, mhubiri ndani ya kanisa, mwalimu katika huduma fulani, focus kwenye hili neno. Yeye Yesu ni nani? Maana aliuliza watu wanasema mimi ni nani? Focus kwenye hilo. Haleluya. Ukipata fursa ya kutembelea vitabu vya Agano la Kale, ni vizuri sana. Ni vizuri sana. Vimejaa manukato mengi. Lakini usiakose maneno ya Agano la Kale kuyafasiri katika Kristo. Maana ukiyaacha vile vile yalivyo, yatashindwa kumpeleka mtu mahali pa kumsaidia. Amen. Fungua vitabu vya zamani vyote. Bwana Mungu alisema na mtu fulani, alisema sawa. Tafasiri hilo andiko limeingiaje katika Masihi itakusaidia. Imeingiaje katika Masihi? Ukikosa katika Masihi, utawapeleka watu mahali pagumu. Haleluya. Sema amen. Tunaenda sawa eh? Ni kweli 90% ya wahubiri wengi, mimi nawapenda tu, sio wabaya, ni wazuri, lakini wamebaki Agano la Kale kwa muda mrefu. Wakibaki pale hawatafika mbali, na watu wao watabaki kwenye maisha ya ups and down. Leo nimefanikiwa, Mungu ni mwema, baada ya muda anaanza tena a. Lakini tukirudi katika kupata Masihi, ukiweza kutafasiri, ndio maana Yesu anasema heri wewe Simon Bar-Yona, maana mwili na damu haukukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Ukiweza kumjua Yesu. Kwa nini anasema hivi? Huku nyuma watu wananinena mimi kuwa ni nani? Wakasema watu husema wewe kuwa u Yohana, u Elia, wewe u Yeremia au mojawapo. Yani wanampeleka Yesu kana kwamba kwenye Agano la Kale aliwahi kuwepo kama Elia, kama Musa, kama nani. Wakamkosa Yesu leo. Amen. Ambaye ni zaidi ya Elia, ni zaidi ya Musa, ni zaidi ya Yeremia, ni zaidi ya manabii.
Sasa jipatie nafasi kumjua Yesu kuliko. Maana ili uweze kuzifaidi hizo siri za Kristo, na wewe sio Myahudi uzifaidi, utazigundua kwamba hata laana za Torati sio za kwenu, ni za watu wa Torati. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Laana za Torati, nyinyi mlikuwa hamna Mungu, mlikuwa hamna maagano, mlikuwa mnaitwa wa mataifa. Sawa sawa eh? Lakini mlipata neema. Nyinyi hamkukombolewa kwa sheria, mlikombolewa kwa neema. Na neema ni kwamba ninyi mlikuwa mmetupwa, lakini Mungu amewakumbuka, amewatumia mkombozi akawaleta kwake. Ile ni neema. Agano la kale la zamani liliwatupa, halikuwatambua ninyi, liliwatambua kabila ya Israeli peke yake. Hamkuwa na maagano ninyi. Hata agano jipya sio la kwenu, mlikuja kuingizwa tu baada ya kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo ukisoma Biblia, isome kwa mtazamo ukuletee faida, na hiyo faida ikupe wokovu, ikupe uzima wa milele katika Kristo Yesu. Ndio maana Paulo akasema mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mtoke katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Isiyo na waa, isiyo na doa, isiyo na hila, yaani ya mwana kondoo, ya Kristo. Tulipopata ukombozi huo, amen. Sasa kupitia hapo ndipo zile baraka ambazo Mungu amezificha agano za kale. Maana kwenye agano jipya hakuna baraka. Tunaenda eh? Agano jipya halipo kwenye baraka. Baraka ziko kule, lakini zilikosa mrithi kule. Tunaenda sawa? Kwa zilielea hewani, hazijapata mtu wa kuzimiliki mpaka alipokuja Masihi ambaye yeye ndiye mwenye kuziachilia baraka, akaziachilia kwetu tuliomwamini, tukazirithi. Ndio maana anasema Paulo, mlikombolewa, Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati na la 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 la. Alafu mwisho akasema, mstari ule wa 14 anasema kwenye Wagalatia, anasema ili kwamba baraka za Abrahamu ziwafikie mataifa katika Kristo Yesu. Kwa hiyo hapa wewe ulipo una heri. Hii heri itakusaidia kwenye mambo mengi. Itaviinua vipawa vya Mungu ndani yako. Itainua uzao wako. Kwa sababu kinywa kilichomkiri Yesu ni Kristo kimemwelewa Kristo ni nani. Kwa mfano, nimezungumzaga sana mahubiri. Sipendi tu kwamba niseme kile ninachosema, lakini nasema kwa sababu mnanisikiliza. Amen. Ikishakuwa Yesu ni Kristo kwako, hakuja kwenye kimadhehebu. Amen. Amekuja kama Mwokozi. Aingie humo ndani ya hiyo dhambi wewe uliozaliwa nayo, afanyike dhambi. Akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Amen. Alipofanyika dhambi, akatutoa katika asili kabisa ya dhambi kabisa, ya dhambi. Yani tulitolewa kabisa. Alafu tukahamishwa kabisa kabisa. Hata na hukumu ya dhambi na mauti haina mshiko kwako. Ndio maana kuna heri hapa. Ndio maana kuna neno heri. Haleluya. Halipo hili heri, halipo hili kwenye mfumo mwingine zaidi ya Kristo. Bwana asifiwe. Hakuna hili neno linalosema nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Agano la Kale hamna. Hata Waisraeli hawajui ufalme wa mbinguni ukoje kwenye Agano la Kale, maana hawajawahi kufundishwa. Hamna. Hata kule kwenye Agano la Kale hakuna Myahudi anajua shetani anafanyaga nini. Hakuna. Hakuna Myahudi. Hakuna. Huko manabii hawajawahi kukemea pepo kabisa, hawahangaikagi, maana hawajui. Sura ya ulimwengu wa kiroho ilifunuliwa na Kristo mwenyewe alipokuja.
Akatuonyesha wazi kuna ulimwengu wa roho unaowafanya ninyi kuteseka na kuishi katika utumwa na dhambi na magonjwa na umaskini. Lakini sasa nimekuja ili kuwaweka huru, ili sasa msiwe watumwa kwenye ulimwengu huo, muutawale katika ulimwengu wa roho. Sasa kwenye huo ulimwengu wa roho sisi tumeingizwa katika Kristo, tukaingia tukamiliki pamoja naye, tukatawala. Na mimi natamani usiingie kwenye asili ya mwili tutake kuambia watu unabarikiwa kiuchumi na katika ulimwengu wa roho hamna kitu. Tutabarikiwa kifedha, tutabarikiwa kimali, tutabarikiwa na vitu, lakini tunakuja kwenye eneo la ulimwengu wa roho tunajikuta tunaumizwa, tunatesewa na Wakristo wako wanateseka. Sasa natamani iwe hivi kwako. Mungu akupe somo, focus yako, kinywa chako, mahubiri yako. Nabii mzuri anamuinua Yesu, si yeye anajiinua. Mtume mzuri anamuinua Yesu, si yeye anajiinua. Mchungaji mzuri anamuinua Yesu. Ninajua mahubiri yanatembea. Ukitendewa muujiza kwenye huduma mahali, usiseme namshukuru Mungu, sema namshukuru nabii. Usilete hiyo kwenye nyumba ya Abrahamu. Sema Mungu, sema Kristo. We Absalomu ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni mtu mdogo. Haleluya. Usitafute kumtaka nabii mtumishi wa Mungu Absalomu. Kuna mtu alitunga wimbo, nilishawahi kutungiwa wimbo. Nilitungiwa wimbo Mwanza. I say, kweli ka wimbo katamu. Kanaweza kakuloga kwa kawimbo, kwa sababu utasema yes, sasa watanijua mimi ni nani. Watu walienda studio kabisa, wakasema baba yetu Absalom. Niliposikia nikasema futa mara moja, maana mimi ni mtumwa nisiye na faida. Muinueni Yesu, msinitangaze mimi. Wale waimbaji walisikia vibaya, wamelipa hela kutengeneza wimbo wao. Nikamwambia mimi si wa kuimbiwa. Who is this man? Atakaye kuwa mkubwa sharti awe mdogo na mtumwa wa wote. Kama mimi mnaniita Bwana lakini nawaosha miguu, je, imekuwaje ninyi kwa ninyi? Maana yake tusikimbizane na mambo ya dunia hii. Nikasikia kuna kawimbo kingine kalitengenezwa hapa. Moses ulikashare kwa yule kijana. Kazuri. Lakini nilikasema hapana. Si mlikasikia? Bado mnako. Kafuteni. Kasitamko mimi huko na wala, yani iwe hivi jamani. Na waomba ninyi ni watumishi wa Mungu. Kufanikiwa duniani, hata tukifanikiwa haitatusaidia kama tutakosa ufalme wa Mungu. Haitatusaidia. Haitakupe faida gani bwana? Faida gani? Wewe potelea mbali. Unaweza ukasema tu Abshalom mafundisho yako yamenisaidia. Namshukuru Mungu kwa kupitia wewe. Yes, mshukuru Mungu kwa kupitia Abshalom. Lakini usiseme na kushukuru Abshalom wewe, hapana. Jamani, I'm saying this kwa roho nyeupe. Amen. Watu wa Mungu tunatakiwa tuwe makini. Tuwe makini. Tunaenda sawa watu wa Mungu, eh? Haleluya. Mimi ni chombo. Alafu nia yangu, roho niliyo nayo, usiwe mimi Abshalom, uwe wewe na uzidi na kufanya vizuri kuliko Abshalom. Tunaenda sawa, eh? Uwe mwalimu na mhubiri mpaka na mimi nikikusikiliza nikae chini niseme, hey, Mungu we, hapa kuna kitu kikubwa hapa na mimi nikitamani kutoka kwako. Yaani jifunze, iko hivi kwenye sisi makanisa tuliokuwa tumezaliwa kwenye makanisa mengine, labda Kipentekoste, Tunasema wa kiroho, si ndio, eh? Utakuta tuna fashion moja haibadiliki. Alafu ukienda kidogo juu hata wachungaji wanashtuka. Wewe ni nani? Umefundishwa na nani? Umejuaje? Ukienda juu zaidi ya huduma mitume na manabii wanasema, wewe ni nani? Sasa mimi nasema hivi, Kristo hana mwisho, tumjue zaidi.
Tumjue? Panuka Bwana ufahamu. Nenda zaidi. Yaani mpaka kwanza mimi najisemaga bado sijajua Biblia. Yaani watu wanasema jamani mwalimu mzuri, lakini nikwambie ukweli bado sijajua Biblia. Bado natamani kuijua. Bado najifunza. Mimi najifunza sana. Haleluya. Najifunza vile vitabu na, ukienda pale kwenye ofisi pale ya mchungaji kuna vitabu ninavyo pale vingi tu. Na hata zaidi ya hivyo nilikuwa navyo. Shago na vitabu. Naweza nikaenda Nairobi nikanunua vitabu tu. Lakini nataka nikwambie bado. Amen. Tujifunze. Tutamani kwenda zaidi. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekuita usimwekee mwisho. Nilisema jana kuna watu ambao mimi nawakubali. Wamepewa huduma zilizo kubwa zenye watu wengi. Amen. Nikiwa chuo Marekani walikuwa na wakati fulani wanauliza, andika ni mhubiri gani amekuinfluence zaidi ya wengine. Unamkubali na ameinfluence huduma yako mpaka unaiga. Sawa eh? Unaiga, unatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaandika watu watatu. Hakulikuwa hamna mzungu hata mmoja. Hakulikuwa hamna mzungu hata mmoja. Nakumbuka hapo naenda niko kwenye chuo cha wazungu hapo. Na hakuna hata mmoja anatoka Amerika wala Ulaya. Nikawaandika wa Afrika. Niliitwa kwenye baraza la chuo. Kasema hawa watu unaosema sababu wamekuinfluence ni hii, hakuna mtu namna hii duniani. Yaani hapo naongea na madokta, maprofesa wa theology, wana vitabu wameandika ma volumes, lakini walikutana na mtu ninamsema sifa yake, huduma yake, alivyoanzia chini pasipo huduma ya mzungu. Tunaelewana eh? Mchungaji Malaki ameanza kanisa kule Njombe. Sawa eh? Ameanza yani ile anza yake haina missionary. Unanielewa eh? Haina kofia ya dini kubwa duniani imemletea pesa. Kaanza hivyo from no nothing, yani from kwenye ground. Na anaanza na mtu mmoja, mtu wa pili. Wanafika 10, wanaondoka wale 9. Anabaki na mmoja, unaendelea. Sawa? Si ndivyo hata na wewe umeanza. Si ndivyo na Charlie umeanza. Unaenda, wanakuja 100 baada ya mwaka unabaki wewe na mke wako. Alafu mnang'ang'ana bado. Anasema bado. Haleluya. Taendelea tu. Ina raha. Sasa nasema hivi, kuna huduma ni kubwa ziko, nazifurahia nyingi tu, makanisa makubwa makubwa mazuri yana majengo mazuri, lakini siwezi jilinganisha na wao. Kuna wengine wana pesa zinatoka Korea, kuna wengine zinatoka Ujerumani, kuna wengine zinatoka Amerika. Yule mtu wa namna hiyo hawezi niambia kitu chochote mimi. Mimi naanza bedroom, chumbani kwangu hapa, sitting room hapa, naanza kanisa hapa. Hivi unafikiri mchezo na mtu wa namna hiyo? Alafu anatoka sitting room, anatafuta kaploti kakodisha, anatafuta mlango wa baa uliokosa wateja, anakodisha baa au chini ya mti. Alafu anapanda, anapanda. Hebu naomba Mungu akupandishe huko huko kutoka chini, uende hapo juu. Asi nitakusifu wewe kwamba umefanya kazi. Lakini yetu kuna ajenda umeandika, sio umeandika manani kwa wazungu, nataka mahela mahela mahela. Yule Mwamerika jana nilimuita Bernard eh? Mlisikia kuna Mwamerika anasema anakuja, anataka kuja. Nilipomwambia first time anakuja Afrika. Unakuja kufanya nini Afrika? Unakuja kufanya kumhubiri Yesu. Usije na vitu, njoo na Biblia. Kama hauna Biblia, hufai kuwa na mimi. Anaambia hajawahi kusikiaga namna hiyo. Njoo na Bible. Na break ya kwanza nilimpeleka Kongo. Uliona mkutano kule Kongo. Yule anasema aliona kule Baraka. Bunduki zinalia hapo tu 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 tu. Embe mtu nani? Wa Maimai wanapigana na nani? Wa Maimai walikuwa wanapigana na Wanyamulenge. Halali usiku.
Anatafuta simu apiga America Embassy, amnaambia hapa utakufia kwenye imani. Hapa hapa. Wacha kujifanya unakuja kuhubiri Afrika unataka kila kitu kizuri. Sasa hapa ndo unaanza kuhubiri. Alilia asema Bwana Yesu, sitaki kufa Afrika. Sitaki. Nikamwambia utakufa tu Afrika, utakoma. Wewe si umekuja kuhubiri injili hapa. Lakini alikomaa. Akajua hapa hakuna ujanja. Alafu asubuhi wanakuja wa maimai, ndio wanachukua viatu vyake, wanachukua nguo zake na libunduki liko begani, wanapiga pasi nguo zake. Anauliza nani? Anaambia mimi niko komando, mimi niko komando fulani. Ai. Nataka hivi hivi Mungu akuinue bila mtu yoyote kuja juu yako aseme kama sio mimi usingefika hapo. Naomba Mungu akuinue yeye, akupake mafuta yeye, akuseme, akusimamishe mbele ya watu, aseme kile ni chombo changu, nilikitoa mavumbini nikakipandisha juu mwenyewe. Natamani na ukipata mtu akukusaidia wa aina hiyo sikunyimi, lakini nataka usishindwe na mwanzo mdogo. Usishindwe na mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo mzuri. Mwanzo mdogo mzuri. Sisi hapa Kisongo tulianzia hapo barabarani, hapo barabarani. Bwana, tulikuwa na kanisa zuri. Nafikiri nilikuwa na kanisa zuri mimi hapa Kisongo, nilikuwa ni wa kwanza. Piga mkutano. Sikuja kuanzisha kanisa. Sikuwa na wala, sikuwa mimi ni mwinjilisti natoka. Nafika siku ya Jumamosi, nauliza hapo uwanjani, jamani, kuna mchungaji mwenyeji hapa? Kesho asubuhi tukaabudu kanisani kwake. Maana tulikuja na vyombo vyetu na jukwaa na nini. Tunaomba kama kuna pasta. Wapo. Hakuna hata mmoja alisema. Mmoja katika watu aliyenipokea, ndio maana kanisa likaanza Kisongo, ni mwanamke mmoja aliponywa sukari, aliteseka sana kipindi hicho na hakuweza kuwa na afya kabisa kwa muda mrefu. Mke wa Moi Mwirano. Hali ilikuwa ngumu. Alipoona ameponywa, akasema sasa kama mchungaji hakuna mtu wa kuwapokea, twendeni asubuhi Jumapili tukaabudu nyumbani kwangu. Tukatoka wao nyumbani. Na akapika na chakula tukala. Alikuwa wa karibu, ile familia ni wa karibu sana. Tulikula, tukahubiri pale. Jioni tukaja kumaliza mkutano. Akasema, kwa nini sasa mnamaliza mkutano? Si mfanye semina? Tukamwambia tutafanyia wapi? Akasema hapo barabarani, barabara kubwa, nina jengo langu pale. Mle ndani ya jengo la maduka kuna eneo tunaweza tukaanza hapo semina. Akasema yes. Tukaenda tangaza semina, pakajaa. Palijaa, sio mchezo. Tulikuwa na kanisa kubwa hapa kuliko kawaida. Si ndio Ibra? Tukajikuta semina, viti tukachanga, mavyombo tukanunua, hivyo hivyo. Kanisa likaanza hao hao hao, tukapanda hao hao. Tukafika karibia watu 100 ngapi sijui? 400. Tulifika. Na zaidi. Tulikuwa watu ukumbi unajaa. Yaani sasa pakatokea sasa mimi maskini ya Mungu sio mchungaji, nimpiga raundi huyo huyo huyo, nikaamua kuweka wachungaji, kuweka kanisa likashuka. Nikamleta mmoja wa mwisho. Akaigeuza ile familia, akaondoka na kanisa. Mimi nakuja naambia bwana, wewe hautakiwi hapa, tumepata mchungaji mwingine. Nikasema no problem. Lakini nikasema sasa basi niwaekee mikono muendelee. Mimi niendelee na safari nyingine. Wasema sisi tunaendelea wenyewe. Nikasema kama sawa wewe ni nani sasa mchungaji mmepata? Ikaleta leta maneno. Nikasema basi wacha niwaambie watu. Jamani wale wanapenda kwenda na mimi, naomba tutafute mahali pengine. Hapa sio kwetu tena. Tumeshaondolewa hapa. Watu wamejaa mamia ya watu hapo. Watu wakanyanyuka. Mmoja akasema hivi, pale nyumbani kwangu pale kama mtaweza kukaa ng'ambo ya barabara, tuweke kanisa pale. Marehemu Heri. Tukasema tuondoke. Watu wakatoka hao wanavuka lami, na yule aliyenifukuza naye akavuka lami, tukaenda wote pamoja. Ndio maana nasema nakutia moyo. Amen. Nakutia nini? Usione umetikiswa mahali. Kama Bwana Yesu ameshindwa kujitetea mimi nitafanya nini? Simama.
Hakikisha unafika kwenye maono na ndoto Mungu alizokupa na ule wito wake. Amen. Tukaenda hapo Bwana, hapo napo palikuwa na matatizo yake. Matatizo yale yalitokea. Unaenda hapo sasa, watu wanapangaji wengine wanaanika nguo hapo karibu na mlango wa kanisa. Makusudi kabisa, mnaandawea za watu, mnainama, mnaingia kanisani. Sasa utafanya nini? Mungu akaleta nyuki siku moja zikawang'ata. Mimi sikuwepo bahati mbaya. Zikawang'ata watu waliokuwepo pale we. Waling'atwa. La, uchungu ukawapata hawa watu. Si ndivyo ilivyokuwa? Tukapata eneo hili. Tulinunua kwa mbinde. Yaani pesa kidogo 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 inatuma leo laki, kesho 20,000. Mpaka tukalimiliki. Okay. Ilikuwa ni msitu, sio hivi leo. Ilikuwa msitu sana, ilikuwa miti mingi. Bwana we. Tukaanza kazi hapa. Sasa mimi na mke wangu tukasema tununue bati. Amen. Unaambiwa kuna Wakristo pia humu ndani humu wanataka kujua hiyo pesa kununua bati mmetoa wapi? Mzungu gani kawapa? Yaani mpaka wanagoma, tunataka tuipeleke hata kwa mshirika tuzihifadhi ili zikajenge. Anasema hapana, tunataka tujue zimetoka. Tunaambia tumetoa hela yetu ya mfukoni wewe ilikuwa ni maneno. Ase watu wanaanza kupeleleza, tafuteni mzungu. Ndugu zangu, hebu jitahidini. Najua mtapita pagumu. Tunaenda wengine kazi ni ndogo, lakini usikate, pambana, utafika. Amen. Bwana asifiwe. Tukapiga bati hapa, bati likakaa hapa. Nikipiga mikutano watu wakija kwenye, wakiangalia bati hivi, hawarudi kesho. Sema ndo anatokea kwenye kanisa. Basi nilikuwa na kagari ndo nikauza ile pesa yote, ndo nikachimbia msingi hapa. Amen. Leo tumefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msaada wa mtu huyu, wa mzungu wala wa mtu yoyote. Nasema hivi kwa nia njema. Mimi ni mtu niliyemwomba Mungu, ni uliyeniita nitumie vile nilivyo. Na mimi nataka Mungu akutumie vile ulivyo. Na najua utafanya makubwa zaidi ya haya. Hiki ni kitu kidogo sana. Twende kwenye makubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina maono ya kanisa kubwa Dar es Salaam lisilopungua jengo la watu 5,000 mpaka 10. Na hilo lazima tulijenge. Lazima Dodoma lazima tujenge. Tunaelewana watu wa Mungu? Naomba hivi tufikirie kufanya kitu kikubwa na tutaweza. Tunaweza. Hebu piga kelele, sema tunaweza. Hebu sema kwa jina la Yesu tunaweza. Nachochukulia hapa ni neno heri wewe Simeoni Bar-Yona. Naomba uungu huu ukukalie na wewe, na matamanio ya huduma ile yatengenezwe juu ya Kristo, alafu upewe kitu kinachosema hivi, nakwambia wewe, na nitalijenga kanisa langu kupitia wewe. Amen. Mungu alete ufunuo ndani yako, kanisa lipatikane. Sema amen, amen. Mungu akutumie wewe, akutumie, akutumie, atumie kila, chukua chochote ulicho nacho, kitumie kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Bahati nzuri mimi nilikuwa na kale kagari kamoja nikakauza, nikapata milioni 6, kakachimba tu shimo hapa, kakachimba tu shimo. Shimo kakaisha. Alafu kalileta ugomvi hako kashimo. Unajua kuna ugomvi vingine viliinuka, viliinuka, viliinuka. Nikaweka mainjinia hapa wawili, alafu mainjinia mmoja anasema hapana, kuna hela ya mzungu hapa. Tupige kwanza nusu. Huyu mwingine anasema haiwezekani, hakuna cha mzungu hapa bwana. Bwana, paka nikaletewa wao sasa, nikaletewa kesi wanataka kupigana. Bwana, kuna hela mzungu hapa tulitakiwa tukupige. Iko hela mzungu. Anasema hamna hela mzungu, nimeuza gari yangu. Ndio ikaleta afueni, nikamwondoa engineer mwingine akabaki mmoja. Na nikawapatanisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akutumie wewe kulisimamisha kanisa lake mahali.
Ili milango ya kuzimu isiliguse kanisa lile utakalolianzisha. Sema amen, amen. Na zaidi ya yote, Mungu aweke ufunguo katika maisha yako. Ufunguo kwenye maisha yako. Utafunga vitu na utafungua vitu. Utafunga maeneo ya kiroho na utafungua maeneo ya kiroho ndani ya maisha ya watu. Amen. Yaani wale unaowaongoza, fungua vitu ndani yao walivyo navyo katika ulimwengu wa roho. Mungu apite ndani ya hao watu, wainuke kwa vyombo vizuri. Haleluya. Mungu akutumie wewe mambo ya maisha ya wale unaowaongoza, yafunge mabaya ndani yao. Yafunge kwenye ulimwengu wa roho, yasitokee mabaya kwa mshirika wako. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Piga kelele, sema amen, amen. Wewe ndiye utakayefungua na wewe ndiye utakayefunga kwa njia ya fundisho la Kristo peke yake. Lugha yangu ni sawa? Utawafungua na utafunga mabaya kwa njia moja tu. Yeye ainuliwe, mimi nishuke. Mfundishe Yesu. Haleluya. Saa zimefika za kwenda kwenye lunch. Nimepitiliza dakika 10 zaidi. Tukapumzike, twende kwenye lunch. Nirudi kwenye vipawa vya Holy Spirit. Jamani, mpo vizuri? Mchungaji Mwanga, nilikuona unafanya usingizi, ulikuwa unaniombea? Haleluya. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mpo? Nimeeleweka kidogo eh? Jiamini, unaweza. Haleluya. Siku moja nilienda kuogelea baharini Zanzibar. Nyie sio waogeleaji. Sasa mimi zamani nilikuwa napenda kuogelea. Nilikuwa kijana. Dada yangu alikuja kunisalimia. Akaniambia twende Zanzibar tukatembee. Dada kabisa kuzaliwa. Tukakodisha boti, tukaingia baharini humo, katikati ya bahari. Alafu tumechukua mamipira yale ya kuvuta hewa na yale mamiguu ya bata na mtungi.